Sawa, wako wanaoamini Kajala alivyokuwepo ndo alisababisha nyie mkatimuliwa. Yaani watu kwenye kuongea kwao. Ni mazingira yao uliyaona, yani hata toka Kajala anakuwa ni Mrs. Harmonize, mlikuwa mnapata nafasi ya kuona huyu mnamtambua kama ni Madam Boss wetu, ana mawasiliano, anawapongeza, yani kuna mazingira hayo.
Yaani mimi kusema kweli nilikuwa sina story sana. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna jambo naenda namwambia, kama hivyo nahitaji jambo fulani namwambia, lakini kulikuwa yale mazoea ya kusema mnawasiliana labda sijui ikakwambia hivi, mazoea hivyo kwa
Kajala alikuwa ni sababu yoyote?
Sidhani. Mimi sidhani.
Okay.
Ikitokea sasa hivi Konde wamesema wanataka wakurudishe, utarudi?
Kwa sasa hivi mimi kukaa kwenye lebo hapana. Nahitaji nipambane mwenyewe. Yeah.
Wakati unatambulishwa nakumbuka ni kipindi Zuchu alikuwa kashatambulishwa. Kwa watu wakawa wanafananisha unakuja na wewe kuwa kama mshindani kwake, vitu vya namna hiyo yani. Na siku ile ile umetambulishwa usiku, wakaanza mtandaoni baadhi wakaona kukosoa, anaimba sijui vibaya, sijui anaimba bezi, sijui anaimba sauti ya ngapi. Zile zilikuwaje? Na Harmonize alivyokuwa akiona comment za vile, wewe anakuambia jamaa ukiziona, na uongozi walikuwa wana discuss vipi ile?
Cha kwanza mimi kabla hata ya ile siku mimi niliwekwa chini na kuambiwa kwamba kuna maneno ya hivi, kuna maneno mabaya, kuna mtu kila mtu atakwambia la kwake. Cha kufanya wewe ni kupuuzia, kama la kujenga libebe, kama la kuumiza tafuta kitu cha kupotezea. Kwa hiyo mimi ile ilinikaafu mimi siwezi kuweka jambo moyoni. Kama jambo yani sana sana mimi jambo naikaga moyoni ni dharau tu, lakini vitu vingine huwa navipotezea. Kwa hiyo ilinisaidia sana hiyo. Kwa hiyo havikuniweka mawazo sana.
Okay.
Yes.
Natamani kujua na msanii mwenzako Zuchu, unajua vipi, kwa sababu tunafahamu ulivyokuwa kule kuna baadhi ya vituo ulikuwa uchezwi, si ndio? Imeisha hiyo. Sasa hivi haupo, kuna mawasiliano na upande huu wa WCB, kuna mawasiliano na Zuchu, kuna namna yote hata hivyo?
Kusema kwamba mawasiliano unafanya nao hapana, ila kuna baadhi ya watu ambao unakuwa naongea nao jambo fulani nahitaji kusaidiwa hivi. Yes, mambo yanakuwa yanaenda, lakini ile kusema kwamba sijui nimehamia upande hivi hapana. Yeah.
Ile introduction ambayo umeipata sasa hivi tayari ni Anjella sasa ameletwa mjini. Iliwahi kukufanya ufeel kwamba nao yani mimi hii life yangu imebadilika hapa, au bado ulikuwa uko kwenye uelewi situation?
Yaani cha kwanza nikopo yani kama na load fulani hivi kwamba hivi ni kweli. Yani kuna wakati ambao watu walikuwa nikikutana nao wakiniita, unajua ile mtu anakuita ndo ananizibua akili kwamba kumbe mimi najulikana.
Nimetoboa.
Kwa ilikuwa hivyo.
Okay. Mziki wanasema una mambo mengi sana. Especially kama unavyoufanya kutokea hapo ikabidi sasa u lay back. Ulikuwa uko na Harmonize uanze sasa kusimama mwenyewe. Na kabla ya hapo pia unasema ulikuwa unaumwa, so ulikuwa hauna contact nao, maisha haya mengine haikuwahi kukuletea shida yoyote kwenye hiyo kipindi?
Kipindi kabla sijavunja mkataba.
Kipindi cha kabla hujavunja mkataba bado ulikuwa unaiona future yako ndani ya Konde Gang, japokuwa ulikuwa unasimama kwenye vitu vingi unafanya mwenyewe?
Kwanza mimi nilikata tamaa.
Okay.
Nilipoteza tumaini kabisa. Yaani sikujua naenda kuanzia wapi.
Yeah. Pole sana.
Kiukweli ashukuriwe Mungu, yani
Pole mama.
wakati ambao nawaza sasa itakuwaje, nikaja kumkumbuka mtu mmoja aitwa Zungu. Niko Ganet HT.
Pole.
Yeye ndo alinipa moyo. Yeye ndo alinipa nguvu mpya. Cha kwanza alinikalisha chini akaniambia hauko sawa. Kisaikolojia kweli sikuwa sawa. Sikuwa. Akanitafutia mwanasaikolojia akaniambia usiingie studio kwanza, usifanye kazi yoyote. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Nikakaa na mwanasaikolojia kwanza. Nilipoanza kukaa sawa ndo akaniambia kwamba Anza sasa kwenda studio. Lakini kiukweli nilipitia wakati mgumu sana. Thank you.
Pole.
Na wakati ule ambao mambo mengi mtandaoni, kiukweli yani ndio ulikuwa wakati ambao na hali mbaya. Mpaka ikabidi nipokonye simu. Kwa sababu nilikuwa nikikaa nikitazama nazimia.
Pole.
Kiukweli sikuwa sawa.
Hapo nisamee kidogo. Hapo ilikuwa tayari mkataba ndo umevunjwa.
Yes.
Okay.
Kwa sababu nilivunja tu mkataba, sikuwa na mwelekeo wote, kwa nikaja kukumbuka kwamba yupo yeye ambaye anaweza kunisaidia, alikuwa meneja. Kwa sababu alikuwa ananipaga moyo hata kipindi kile ambacho nilikuwa Konde Gang, kipindi kile ambacho kabla sijasainiwa alikuwa ananipa moyo sana. Unajua yule mtu anakutengeneza kisaikolojia. Kwa ilikuwa rahisi mimi kumkumbuka.
Mungu ambariki sana.
Kiukweli baada ya kunipa mwanasaikolojia nikakaa sawa, nikasema sasa acha turudi kazini.
Kwa hiyo ulimpata kabisa mwanasaikolojia mkawa mnazungumza.
Yes, akawa nilipata ahueni nafuu. Kwa akaniambia basi sasa hivi anza kazi. Nilivyoanza kazi sasa tukasema tupambane. Akanikutanisha na Kontawa, tukaandika sasa wimbo. Tukasema tutapambana kivyovyote wimbo mpaka utoke.
Na hapo ilikuwa ni kama muda gani umepita mpaka unaenda kukutana na Kontawa na mwanasaikolojia?
Kama miezi 6.
Pole.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kuniona nimekaa sawa, akaniambia basi sasa hivi anza kuingia kazini. Tufanye juu chini, kazi lazima itoke. Yes, kama kutibiwa basi Mungu mwenyewe anajua tutapambana vipi.
Amen.
Yeah.
Hayo mambo ya mitandaoni ambayo unasema ulikuwa ukiyaona na kusumbua, mojawapo ni kwamba ulikuwa unasema ulikuwa kwenye mahusiano na Harmonize na ulipata mimba yake.
Yes. Lakini pia yale mambo ambayo alikuwa anayoongea yule dada, unajua kuna kipindi kile mpaka nirudi nyumbani kwanza.
Huyo ni unamzungumzia Aunty Lulu?
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi kwanza nirudi nyumbani. Haya, yanaongelewa hayo mambo huku wazazi unawatazamaje? Au wazazi unawaambia nini? Sawa, sio kweli, lakini watakuwa wanaumia, wanapitaje barabarani? Kiukweli nilikuwa katika hali mbaya sana.
Aunty Lulu yeye alikuwa ni nani kwako? Yaani mlikutanaje? Ni kweli uliwahi kuishi naye? Kwa nini alikuwa akisema vile?
Sijajua kwa sababu sehemu ambayo mimi nilikuwa nakaa Sinza, nienda kukaa Sinza, alikuwa anakuja, kuna wakati analala, kuna wakati anaondoka. Lakini kuna siku meneja mimi alinipigia kwenye simu yangu, line yangu nilikuwa nimeweka kwenye simu yake, simu yake ina rekodi. Kwa hiyo hata zile voices zilikuwa kwenye simu yake.
Misimu ya huyo Lulu.
Lulu.
Okay.
Yes, wakati siku ananipigia nimemwambia naomba niwekee line yangu kwenye simu yako. Kwa hiyo siku ya siku nakuja, yeye anaondoka, amesafiri.
By the time simu yako ilikuwa iko wapi?
Nina line mbili. Kwa simu yangu inaingia line moja.
Okay. Okay.
Kuna siku akawa ameenda amesafiri, kwa hiyo akawa ametuma zile naniliu, zile voice nini. Kiukweli nilichanganyikiwa sana. Nikasema yani mtu anakuwa anakuharibia, hujui wazazi unawatazamaje, hujui wazazi mtaani wanatembeaje, waangaliaje watu. Kiukweli sorry.
Okay. Kwa nini ililetwa hiyo kwamba ulikuwa una mimba yake? Je, uliwahi kuwa na mimba kweli?
Hapana.
Mliwahi kuwa kwenye uhusiano?
Hapana.
Ni mtu aliwahi kukutongoza?
Hapana.
Baadaye kwenye pamoja na hilo ilisambaa pia kwamba walikupokonya akaunti sijui mara Instagram, wakakupokonya akaunti ambazo zinamiliki mziki wako na nini.
Hapana. Labda zile zingine ndio ulikuwa nazo. Lakini kusemea Instagram nilikuwa nayo.
Zipi ambazo walikuwa nazo?
Instagram ndio nilikuwa nayo, lakini YouTube walikuwa nazo bado.
YouTube.
Kwa baadaye wakaja wakanigaia.
Okay.
Okay.
Wakati
Na walikuchaji pesa yote?
Hapana.
kwa maneno ya kusema ulichajiwa fedha, hapana. Na wao hawakukupa chochote hata kianzio.
Ila akaunti zako lakini zinakusaidia.
Okay.
Inasaidia sana.
Okay.
Nawashukuru sana kwa hiyo.
Toka umeondoka Konde ndio umetoa ngoma mpya hii hivi karibuni, eh?
Yeah, ndio.
Ngoma moja. Baada ya kutoka Konde, pesa za account kama YouTube zimekuwa zinatumwa kwako direct.
Yes, kwangu direct.
Okay. Umeona tofauti ya malipo, kuna ongezeko la pesa? Japokuwa ulikuwa hujatoa project mpya.
Kabisa. Yeah, na nashukuru Mungu sasa hivi siishi kama zamani. Sasa hivi
Usizibe mdomo.
hata kama madili haya yanakuja, naweza kusupport wimbo wangu, naweza kupromote, kwa hiyo sasa hivi si kama zamani. Yes.
Japo sio kutaja kiasi kamili, lakini angalau sasa hivi YouTube yako inaweza kukupatia sio chini ya bei gani kwa mwezi?
Kwa sasa hivi bado mimi sijatoa, ila naweza kuchungulia. Yes, nakuwa naiona, kwa hiyo mambo sasa hivi yako, yani vitu vinaongezeka kwa sababu kitu kinaingia kwako direct, hakuna anayekata asilimia. Yes.
Oh, ukiangalia ni pasipo kukatwa asilimia, kuna ongezeko la zaidi ya ile milioni 4 ambayo ulipataga kubwa.
Kwa sababu bado sijaona na sijapokea bado za Audiomack, Boomplay bado sijapokea. Yes, kwa bado siwezi kusema nazidi au napungua. Yes, ila kwa YouTube mimi ninaona. Kwa zile zingine nimemkabidhi distributor. Yes.
Okay.
Okay.
Hizo includes ma Spotify manini hayo.
Yeah.
Niliwahi kusikia ulivyotoka ulikuwa kwenye hali mbaya kama ambavyo ulisema. Hadi hela ya kula kwa nilivyosikia ilikuwa inakuwa changamoto, inakuwa shida. Unaweza ukampigia mtu simu ukamuomba bana nisaidie kiasi fulani. Ni kitu umekipitia hicho kweli?
Ni kweli. Ni kitu ambacho nimekipitia, hata watu muhimu wote sikuwaona. Wakati tumetangazwa kwamba ninavunja mkataba, yani hata watu muhimu wote ambao walikuwa karibu sikuwaona.
Watu muhimu ni wakina nani?
Ni watu ambao kila siku upo nao, wapo nawe kwa sababu upo sehemu fulani. Yes.
Marafiki hao.
Yes.
Okay. Dr. Jembe ni mtu mzuri sana, ana roho nzuri sana.
Sana. Sana.
Ulijaribu kumuhusisha pia yeye kama manager wa Konde mpate nini patanisho?
Pale kwa sababu wakati tunahangaika nayo yote, taarifa zote nikopo na wasiana na Mchopa, kwa sababu niliambiwa kwamba niwasiliane na Mchopa kwa taarifa zote. Kwa sasa sikuweza kusema niwasiliane na mtu mwingine yoyote, kwa sababu yeye ndo ambaye anatoa taarifa kwangu, anapeleka kule, anatoa kule, ananipa mimi. Yes.
Okay.
Ila ulikuwa una namba ya Jembe.
Yes, wote.
Umesema ni mtu mzuri.
Yeah.
Uzuri wako uko kwenye nini?
Yes.
Yule baba kikweli mimi niseme tukanisaidia sana. Hata wakati mimi naumwa, nilikuwa nikimwambia nina shida, sometimes simwambii kwamba naumwa. Naambia tu nina shida, anakutumia ambao unajua kabisa unaweza kutoka na ukaenda hospitali ukapata dawa. Yes.
Okay.
Uliwahi kulala njaa kwa sababu umekosa fedha?
Kushinda njaa, lakini Mungu anasaidia, unapata saa 5 usiku, saa 6, saa 7 unakula.
Yaani ulikuwa tukimwambia mtu kushinda njaa ulikuwa unaweza kukosa hata shilingi 1000 ama kushinda njaa ya vipi?
Yaani hata 500 huna.
Sema Mungu.
Kweli.
Hiyo wakati gani ukiwa na 500? Wakati uko ndani ya mkataba bado?
Yes.
Okay, lakini labda tujaribu kuelewa kitu kimoja.
Pole.
Labda Konde Gang bado walikuwa wanafanya uwekezaji kwako. Anyway, labda pengine vitu vingine sio majukumu yao. Kukupa wewe chakula, kukupa wewe kitanda sio majukumu yao. Pengine tu assume kama umeingia kwenye kazi sehemu umeajiriwa au kuna namna fulani ya makubaliano. Na kuna baadhi ya watu ukiangalia kwenye mitandao kila mmoja anafanya ya kwake, anasema ya kwake. Mwingine anasema Anjella kaonewa, mwingine anasema hajaonewa, ni taratibu za kawaida, ukiwa sehemu kwenye ofisi mkataba umevunjwa, ni shughuli imeishia pale. Wewe uko upande gani?
Mimi siwezi kusema kwamba amenionea kwa sababu issue ambayo walikuwa wanaitaka wao ipo kwenye mkataba, inataka hivyo.
Yeah.
Yes. Issue ya ugonjwa iko tofauti. Haiko kwenye mkataba. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimeonewa. Wao wametenda kutokana na kazi yao ulivyotaka, mkataba ulivyotaka, tulivyokubaliana. Yes.
Huoni wanaosema umeonewa ni wanaangalia kwamba ugonjwa ni swala la kibinadamu, yani kwamba huyu mtu asingeweza kufanya kazi kwenye hali ya kuumwa, kwamba wangetakiwa tu kukuelewa, wangetakiwa kutumia ubinadamu ya kwamba huyu tumemuelewa alikuwa anaumwa, ngoja tumsamee alafu tumpe tena kipindi hiki ambacho yukapona.
Kiukweli mimi sitaki kuegemea huku wala hivi, ila mi kubwa tu ni kwamba Wao walifanya sahihi kwa kutokana na mkataba na makubaliano, na kwa sababu ugonjwa haukuwa ndani ya mkataba, sio kwamba ndo ni sababu ambayo inafanya nisifanye shughuli yao. Mimi sikai upande wa kusema kwamba eti wamenionea, hapana. Yeah.
Hivi mlivyokuwa mnaenda Basata alikuwa anakuja Harmonize?
Hapana, alikuwa anakuja mwanasheria.
Kwa Harmonize wewe hakuwahi kukuita, hakuwahi kuongea na wewe, yani haikuwahi kufanyika chochote na wewe, yani mlivyo mkataba umekatika ndo imeisha hiyo.
Okay.
Yes, kwa hatukuwahi kukutana tena baada ya hapo.
Wala hakuwahi hata kukutumia message au nini, yani hata kwamba jamani mdogo wangu nilikuwa na wewe, tumefanya vizuri, tumemaliza, kwa heri.
Hapana.
Wewe uliwahi kumwambia chochote?
Yes, nilimtumia nikamwambia nashukuru sana. Nashukuru kwa kuwa umenifikisha pia hapa. Yeah.
Alijibu.
Akajibu nini?
Hapana kujibu.
Okay.
Yao.
Okay. Wakati lakini mna sign mkataba Harmonize alikuwepo, mlikuwa mnaongea? Okay.
Alikuwa.
Kuna kingine uliwahi kumkwaza ambacho labda sisi hatukijui?
Labda.
Kwa sababu kama aliweza kufanya yote hayo kwa wema na kusaidia.
Kwa wema, amekutoa nyumbani kwako, amekuleta pale, amekupa gari, haiko kwenye mkataba. Huo ni wema.
Alafu ikaja kuisha hivi
Imekuwaje amebadilika hivyo? Au kujiuliza?
Mimi nadhani mimi huwaga naamini kwa kila jambo lina wakati wake. Kama Mungu alikupangia upite sehemu fulani, ufike sehemu fulani, ndio maana sipendagi kulaumu. Napendaga kushukuru kwa sababu kila changamoto unayopitia Mungu hawezi kukupa changamoto ambayo huwezi kuishinda. Hawezi. Kwa hiyo naamini kwamba kila jambo lina muda na muda wake ulikuwa ule. Na sasa hivi nipaswa kuwa hapa.
Umejichora tattoo?
Yeah.
Ni kweli una tattoo na ni Harmonize umemchora?
Yes.
Na ulipost ukashare kwamba umemchora, alikutafuta hata baada ya hapo au uko?
Hapana.
na hujaifuta ipo.
Ulichora wakati gani? Baada ya kuondoka Konde Gang?
Yes. Juzi tu mwaka huu.
Okay.
Yeah.
So unaonesha yani wewe ni positive.
Yeah.
Yeah.
You still have love for Konde Gang.
Mimi kikubwa meneja wangu aliniambia usichukie. Kila jambo linatokea lina sababu. Usichukie yani.
Huyo Duke au
Zungu.
Okay.
Aliniambia kwamba usichukie yani. Yaani kila jambo linatokea lina sababu, kwa hakuna haja ya kuchukia. Alikufikisha hapa, wewe shukuru kwa hilo. Basi.
Okay, Duke yuko wapi? Unafanya naye kazi bado?
Yupo? Hapana.
Mliachana baada ya ule mkataba kuisha?
Pale pale kwa sababu yule nilikuwa meneja wa management ile. Yes.
Okay. Na hasa ukizingatia kwamba haukuwa umeondoka wewe Konde Gang mwenyewe. Mlikuwa wengi, si ndio? Kuna Country Boy alivunja mkataba mwenyewe.
Yeah.
Nani wale walikuwa Chidi na Kili pia nao walivunjishwa mkataba.
Kili na Chidi.
Yeah.
Mna mawasiliano na Ibra? Au katika wale wote ambao walikuwa Konde Gang, nani mlikuwa mnaongea naye sana?
Niliwasiliana naga na Ibra lakini wengine hapana.
Okay.
Yeah.
Ibra vipi, anaongeaje, anakuambia nini huku umepaacha pako hivi?
Hatuna story sana. Yes. Kwa sababu unajua mtu ukiwa na story sana, mwisho wa siku maneno huwaga yanabadilishwa badilishwa. Bora usiongee ionekane haukuongea. Yes, kwa hiyo huwaga ni salamu tu.
Wote nyinyi mlikuwa clique moja, ofisi moja, mko kwenye ofisi ya entertainment by the way. Vibes, gambe, you know, parties hapa na pale, chilling na nini.
Yeah.
Zilikuwa zinafanyika.
Yeah, ziko zinafanyika. Tena ni mara nyingi tu. Yeah.
Ni best moments zilikuwa.
Yes. Na kifanyika kitu ana umoja kinafanyika. Yeah.
Party kwa Konde Gang tena mkubwa.
Na Harmonize alikuwepo pale kwenye hizo party na nini,
Alikuwa na
Yes, yeye ndo anakuwa anaandaa.
lakini hamkuwa na ukaribu kabisa yani.
Yaani kama ni salamu au kuna jambo, lakini mazoea mazoea hamna.
Uko okay, Harmonize uko unamuita nini? Uko unamuita boss au brother?
Kuna wakati namuita brother, wakati mwingine boss.
Kitu gani kilisababisha umuite brother? Kwa sababu unajua kama ukienda ofisini ukakutana na boss kumuita kaka huwaga ni ngumu. Yaani nini kilisababisha umuite kaka?
Sio muda wote anapenda kuitwa hivyo. Kuna wakati yani kuna wakati anakuwa mshikaji. Yes.
Which is good.
Sasa hiyo katika wewe ushikaji, do you think unahisi uliwahi kumfanyia kitu kibaya? Au labda uliwahi kuongea kitu unahisi labda nilikisema kikamfikia?
Kiukweli
Kwa sababu hawana mawasiliano. Au ungesema labda alitumaga message bahati mbaya.
mimi cha kwanza sikuwahi, yani mpaka naondoka pale kwa muda mrefu, yani kabla tuseme ni miezi kama 4 5 nyuma kabla mimi kuondoka.
Nilikuwa sina story sana na watu wa pale. Yaani kama hivi tumesalimiana, tumeheshimiana tu basi. Kwa unakuta hata taarifa mimi kuongeongea sana, siongei sana. Yaani taarifa zangu huwezi yani hata kama mimi ukini snitch, najua kabisa bwana, wewe ndio umenisnitch sababu nimeongea tu na wewe. Kwa hiyo unakuwa yani sio mtu wa kuongeongea na kila mtu.
Kwenye hiyo kipindi cha kwamba uko Konde Gang lakini bado una hustle, una struggle na maisha yako, video aliuliza hapo, kwa unasema bado ulikuwa hauna hela. Uliwahi kuzungumza maneno mabaya hata labda kwa rafiki yako na nini, maybe aliyapeleka. Unahisi uliwahi kusema hivyo?
Hapana. Hapana. Nachokumbuka mimi niliongea na meneja Mchopa mara ya mwisho hiyo. Kuna mambo yalitokea ambayo si vyema kuzungumza, lakini kwa sababu mimi waga nikiumia na jambo sikwambii.
Pole, alikuwa anahusiana na nini? Maybe autoyazungumza.
Mguu, yes. Kwa nikawa mimi sasa nimenyamaza tu kimya, inabidi aje kuniuliza tatizo nini. Ndio nikamuelezea. Katika kumuelezea unajua unayatoa yote sasa yaliyokusanyika yote. Yes, sasa sijui yalifikaje, yeye aliyafikishaje, kwa sababu jibu lilivyorudi ni kwamba kachukue gari na tunavunja mkataba. Basi.
Okay, so ulimuelezea wakati unaumwa mguu, na ulielezea
Yaani hapo kwa kifupi tu Chopa alienda kuchoma tuseme.
hayo mambo kidogo labda. Yaani hayo mambo ambayo ulikuwa unaelezea, ulikuwa unalalamika kwamba mguu wangu amekataa kunisaidia au ilikuwaje au ilikuwaje?
Namna, unajua kuna vitu vingine kiviongea direct vinaleta shida, lakini ni kwamba kuna issue tu ambayo ilitokea, kwa mimi ilinifanya niweke moyoni. Yes, kwa hiyo issue ile ndio ile nifanya mpaka wao, yani nilikaa kimya sana mpaka wao wakaja kuniuliza tatizo nini.
Okay.
Kwa sasa katika kuyatoa niseme, kwa sababu alikuwa ananiambia niambie nikusaidie, unajua mtu ana, kwa hiyo inabidi nimwambie sasa. Nikamuelezea vyote, nikamuelezea huku nalia, nilimwambia yani inabidi nimuelezee vyote uhalisia, kitu gani ambacho kinaniumiza. Lakini taarifa zilivyoenda na kurudi ni kwamba nipokonywe gari na tuvunje mkataba.
Kwenye video za mitandaoni ambazo ulikutanaga na za yule dada yule ambao ndo Aunty Lulu, aliwahi kusema kwamba ulimfuata Harmonize katika kumuuliza hiyo habari za mguu, akakwambia mimi hela sina kadange. Was it true?
Hayo maneno ya mtandaoni.
Okay.
Yes.
Okay. So sasa hivi umerekodi ngoma ngapi toka umetoka Konde?
Sasa hivi nina EP yangu na naandaa pia album. Kwa nikishamalizana na video hii nitatangaza pia EP na iachia muda gani.
Ngoma mpya umetoa inaitwa Blessings. Bonge la moja la ngoma, ngoma nzuri sana. Nimependa jinsi ulivyoandika. Umeandika mwenyewe?
Thank you. Kontawa.
Kontawa ndio amekuandikia. Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Okay.
Katisha.
Nice. Ukiangalia pia kwenye comments, by the way, ngoma yako katika ngoma za YouTube tena audio imepata comments zaidi ya 2500 mpaka sasa hivi. Na leo tunavyoongea iko number 7 on trending.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana.
Ngera.
Ni kweli.
Kuna mpaka comments huku mtu anasema mimi nimekupa 100%, kupokea 100% kutoka kwa shabiki wa WCB.
Shukrani.
Yani, you know. Kuna wengine wanasema, kwa mfano kuna mmoja alisema Anjella ongea na Konde Gang, kama kuna makosa basi binadamu tunasameheana, rudi kundini. Wewe sio wa kukaa wimbo siku 10 usitimize milioni 1 watazamaji, hapana. Unachukuliaje comment kama hizo?
Huwa tu napendaga kuchambua jambo kama lina ulazima wa kukuumiza, kama lina upande wa kukufunza, kama unaweza pia kukaa nalo kimya. Jambo kama hilo ni kama vile nimetoka kwenye lebo kubwa. Yes, hujui walikuwa nakupambania vipi. Yes, na sasa hivi mimi napambana kivyangu. Kwa hiyo ni tofauti, kuna tofauti mkubwa.
Okay.
Yeah.
Safi.
Hongera sana.
Millard umemuuliza swali moja wakati tunasoma comment hapo, ukamsomea comment ya shabiki kuhusiana na kumwambia kupata views milioni 1 sijui siku 10. Aliwahi kutikisa mtandaoni kwa kupata views milioni 1 sijui ndani ya saa 24 sijui siku, yani ilishtua sana.
Yes, siku moja.
Ile ilikuwaje? Watu walikuwa wanaamini mnanunua views, wanakutengenezea mazingira ambayo leo hii huwezi kuwapata.
Ndio maana nikasema kwamba huwezi jua management ilikuwa inakupambania vipi. Ni tofauti na sasa hivi.
Unahisi viewers zilikuwa zinanunuliwa?
Siwezi nikaamini sana kwa sababu sijawahi kushuhudia hilo.
Unaamini mziki wako ulikuwa na nguvu wa kuweza kufanya hivyo?
Naamini kwa sababu niliamini kwamba niko kwenye lebo kubwa.
Ni lebo, sio mziki sasa.
Kwa sababu unajua kitu kizuri pia kinaenda kama mziki wangu, mtu anaweza kusema kwamba mzuri, umesogea mpaka sehemu fulani. Lakini pia ukiboost promotion inaenda mbali zaidi.
Yeah, kweli.
Yes.
Okay.
Na swali moja, kuna kitu uliongea hapa kwamba Millard alikuuliza kuhusiana na hiyo hiyo lebo ambayo umetoka, au kwamba utatamani kurudi na nini, ukasema utamani hata kusaidiwa na nini. Nikuulize, sio kwa ubaya, ingerudishwa miaka mitatu hiyo uliokuwepo pale nyuma, ukaambiwa uchague lebo ya kwenda, yani kabla hata isingekuwa ni Harmonize, ilikuwa Konde Gang ungeweza kuichagua tena? Sio kwa ubaya, sio kwa uoga, yani ile
Yeah. Ningeichagua kwa sababu hamna anayejua kesho. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hujui tayari kesho yako, unatafuta jina, tafuta kutoka, kutoboa. Ni lazima tu ningechagua kwa sababu ni lebo kubwa.
Okay.
Yeah.
Bana, comments za huku ni very positive kwenye hii ngoma, very positive.
Yeah.
Yani kama comments za ushindi huku ni 99%. Yeah, na ukiangalia mashabiki ni vitu wanataka kujua. Kwa mfano mwingine anasema jiunge WCB usaidiwe. I love you Anjella, ndio maana nakushauri hivyo. Okay, kuna lebo ambazo zina nguvu Tanzania, Konde Gang, WCB, Kings Music, ndio bana, kuna kina Darasa, kina nani. Ikitokea umekuwa approached na lebo zenye nguvu kama hizo, utakataa kabisa kweli?
Yani kwa sababu nimetoka kwenye lebo, mimi msimamo wangu natamani nipambane. Yes, nisiingie kwenye lebo tena. Mikataba hii. Yes. Ila nipambane.
Juzi umesema hivyo Millard, juzi hapa zilikuwa baada ya ngoma yako na Vanilla, Tukawa tunasikia ilianza mko studio, tukawa tunasikia wale wakina Chido walikimbiaga Kings Music, wewe ndo unaenda Kings Music.
Yeah.
Umewahi kukutana na Ali timu yake mkazungumza?
Hapana, mimi asilimia kubwa nimekutana tu na viongozi wake tu wale wengine ambao tumezungumza tu mpaka tukatoa kazi. Yes, sijakutana na Ali.
umeweza kutengeneza mahusiano na WCB, hata kusema kuja kupata collab.
Hiyo bado.
Okay.
Yes, bado.
Unawasiliana na wasanii wenzako wa kike kama nani na nani?
Yes. Maua, Nandy, Diana Nyange, Sara, mwingine ni hao.
Wakati unatambulishwa Konde Gang uli perform live ngoma za Zuchu.
Yeah.
Alikucheki baada ya pale?
Hapana.
Si ndo alimwambia kwamba ameharibu.
Okay. Lakini umemfollow, umemfollow?
Hapana, sijamfollow.
Okay. Lakini ulionyesha kumappreciate baada ya kufanya ngoma zake, kufanya live na nini, especially wewe ndo mtu mpya kwenye, ulionyesha positive kwamba ndiko kwenye game na unamu appreciate.
Yeah. Yes.
Hiyo kumfollow hujaona ni big deal? Kuto kumfollow, eh?
Nitamfollow. Nitamfollow.
No, lakini usijibu kwa uoga. Wela.
Wazo lilikuwa la nani kwamba uperform nyimbo ya Zuchu? La kwako au la Konde Gang? Gang Gang?
Ilikuwa wazo la bosi.
Okay.
Utaendaje mjini? Inabidi twende mjini.
Okay.
Umetokea familia yenye dini.
Yeah.
Nafahamu kwa sababu hata mimi nimetokea familia yenye dini. Kitu kama tattoo ni kitu kizito kweli. Nyumbani wamepokeaje na kwa nini uliamua kujichora tattoo?
Ni upendo tu. Nikasema kwamba ni mtu ambaye nitapita kwenye mishughuliko yangu yote lakini siwezi kumsahau. Chimbuko la hapa nilipofika pia ni yeye. Yes, na pia amenisaidia kitu kikubwa. Anjella sasa hivi bila yeye singekuwa Anjella. Nikasema acha ni respect kwa namna hii.
Baba mama hawajaongea kitu chochote?
Wameuliza nikawapa tu sababu, wakasema haya ni maamuzi yako, ushachola.
Kipindi unatukanwa, unalia, unazimia, wazazi walijuta.
Okay.
Yaani uliwaona wanajutia, bora hata usingie kwenye muziki, bora uachane nayo.
Hawakuwa na amani kabisa.
Okay.
Mama akaniambia ukifikia wakati fulani umeshafikia ambako unapataka, basi achana na muziki. Muziki stress, unanipa stress hadi mimi. Mamangu mimi hata babani akipita yani. Unajua mamangu ili sasa asitaniwe taniwe na watu. Ukimuita tu Mama Angel, piga jicho kwanza, piga jicho ambalo huwezi kuendelea kumtania. Kwa hiyo yani nimewapa wakati mgumu sana. Kwa hiyo anasema hata mambo yalivyotokea yani ni Mungu tu kwa kweli.
Pole, haukuwahi kufikiria kurudi nyumbani?
Nilirudi nyumbani. Yes, nilirudi nyumbani nikatulia kama mwezi. Ndio nikasema sasa baada yani mpaka nilivyokaa, nilivyokaribia kuanza kazi, Nilikaa kwanza nyumbani mwezi, alafu baada ya hapo sasa ndo nikaanza kazi rasmi. Kwa hiyo nikaenda sasa nikapata na sehemu nikakaa, yes.
Na walikupokeaje?
Okay.
Mi pale ni nyumbani. Yaani wenyewe wananiambia muda wowote rudi. Kwa yeah.
Nice.
Okay.
Ah, I
Mtu kwao.
Tumalizie interview.
love it.
Umesema hauko tayari kwenye lebo, lakini ikitokea mtu anataka kuwekeza, amekupenda, anataka kusupport, Anjella ana bonge moja la talent, nataka niweke pesa zangu kwa Anjella, hiyo vipi?
Yeah.
Uko open?
Yes, sana tu. Nahitaji support namna, lakini tunazungumza, tunajua tunafanyeje. Yes, siwe tu ile kubanana kama kwenye lebo.
Okay.
Yeah.
Na toka umetoa hii ngoma umepata comment kutoka kwa mastaa wote wa Tanzania kuhusiana
Yes, wapo ambao wamenicheki na kunipa hongera.
kama nani na nani?
Kusa, MC Garabi. Yes, kuna wengine ambao wamenicheki nani? Mpaka amenitoka jina.
Yeah.
Yeah, lakini si wengi sana. Yeah.
Okay.
Hongera sana Anjella, hiyo yani wewe ni talent noma sana, naamini Mungu pia atakusaidia zaidi.
Nashukuru.
Majibu yanatoka lini ya daktari kuhusu mguu?
Aliniambia Jumatano ijayo yeye atakuja tukutane kabisa. Sababu anahitaji kuja kuzungumza na mimi tujue tunafanyaje. Yaani ni mtu ambaye amejitolea, yes, kwa kwenye timu yangu na kujua mpaka tunafikiaje mwishoni.
Ni daktari yuko Dar es Salaam?
Yuko Muhimbili.
Okay.
Okay.
Na hutoona aibu kuomba? Kwa sababu wengine wanaona kuomba labda ni kujizalilisha. Mfano ikitokea unahitajika milioni 50 au 70 ili uende India, utakuja public kuomba?
Yes, itanibidi. Sababu nikisema nikae nitafute taratibu, siku zinazidi kwenda. Mpaka leo ni mwaka 11, kwa hiyo inabidi nitafute matibabu kwa haraka. Yeah.
Okay.
I wish you luck.
Yeah.
Asante sana kwa kupita Anjella. Inawezekana kuna kitu cha mwisho hujataka, hujakiongea, hatujakuuliza, ungetaka kukiongea,
Mimi naweza nimegusia vyote. Yeah.
au sio? Sawa sawa.
Ndio.
Thank you so much for coming. Na sisi kama Amplifier Clouds FM tunakutakia kila la heri, au sio bana?
Nashukuru pia. Nashukuru.
Big time.
All the best.
Thank you.